Mfano sasa hivi ukiangalia tu jiji la Mbeya, jiji la Mbeya mimi nimegundua kwamba kuna changamoto ya mboga mboga. Nyewe hamjagundua? Changamoto hiyo ni kubwa sana, upatikanaji wa mboga mboga ni changamoto, hatuna. Lakini je, vijana tumeona kama hiyo ni fursa? Hatujaiona, tumekaa. Basi tuone kama ni fursa. Mboga mboga hazihitaji eneo kubwa sana. Unaweza ukapata eneo dogo tu ukachimba kisima pale, ukazalisha mboga, ukajitangaza kidijitali huko, ukapata wateja wa mboga mboga. Na tunafahamu saizi kuna changamoto kubwa sana za masuala ya lishe. Tunafahamu eh? Saizi ukishafikisha umri fulani kama mimi hapa saizi sitaki kula wanga, ugali, wali na wachia wenyewe vijana. Natakiwa nile mboga mboga, sasa nazipata wapi? Tunahangaika kwa kupata mboga mboga. Kwa hiyo niwaombe vijana, changamkieni hizi fursa zilizopo kwenye maeneo yetu, tuzitangaze kidijitali. Tutakapokuwa tunazalisha tutangaze kidijitali, tutapata wateja, watanunua na tutatoka. Na kuna watu hapo wamemaliza vyuo wanalalamika ajira hamna. Jamani, sasa hivi vijana ni wengi sana wanaomaliza vyuo. Serikali haiwezi kaajiri vijana wote, ni kitu ambacho ni kigumu. Lakini ile elimu unayoipata, hebu itumie. Na kama hukufanikiwa kuipata kutumia dijitali, itafute hiyo elimu. Ukishaipata utajiajiri mwenyewe, utaajiri na wengine. Kuna sehemu nilienda kusikiliza kero, wanalalamika wazazi kwamba tuache kusomesha vijana wetu kwa sababu hamna ajira. Fursa sio kwamba lazima wote muajiriwe serikalini. Wapo vijana wengi ambao wametoka kimaisha, walienda wakasoma, yale walioyasoma wamekuja kuyafanyia kazi na kutumia dijitali hiyo wamejitangaza na wametoka kimaisha. Kwa hiyo tutumie hii digital hub, itatuwezesha kufika mahali. Tuangalie fursa zilizopo, tuzifanyie kazi, tukiongeza na kutumia mfumo wa kidijitali huu, tutafika mahali. Tutajiajiri wenyewe, tutatoa ajira kwa wengine na hata tutawawezesha wengine waweze kuiga kutoka kwetu. Sisi tukawe ni vijana.
Jina langu ni Piana Mwakyusa, ninafanya kazi na shirika la Empower Youth Prosperity ambapo makao yetu makuu yako hapa mkoani Mbeya. Tumekuwa na siku nzuri siku ya leo ambapo tumeweza kuzindua mradi au program maalum kwa ajili ya vijana ambao wako kwenye mnyororo wa thamani ya kilimo, na katika programu hii ambayo inaenda kwa jina la LEA Digital Hub, ambapo ni kitovu au kituo cha kulea vijana walio kwenye agribusiness katika kukuza thamani ya bidhaa za kilimo. Tupo hapa katika kuona namna gani ambavyo tunawapatia ujuzi wa masuala ya kidigitali kwa vijana kuwa kama sehemu ya kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wao katika eneo la agribusiness. LEA Hub, kwa nini LEA Hub? Tumekuja na solution ya LEA Hub ili kuleta manufaa kwa vijana katika kuwapa elimu juu ya masuala ya kidigitali. Tunatazamia kufikia vijana kwa msimu huu ambao tumeuzindua siku ya leo. Kwa kipindi cha mwaka mmoja tunatazamia kufikia vijana 900 ambao wako kwenye mnyororo wa thamani ya kilimo, ambao watapata ujuzi wa masuala ya kidigitali, watapata namna gani watajilinda katika kufanya transaction kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile kuwa na sehemu ambayo wale wamekosa sehemu ya kufanyia shughuli zao, kuwa na sehemu ambao wanaweza kuja kupata kufanyia shughuli zao. Kwa hiyo tutakuwa na vijana 100 ambao watakuwa kwenye phase ya kwanza ambao tunaenda ku enroll siku ya leo, lakini vile vile ili kufikia idadi ya watu 100 basi tutakuwa tuna phase tofauti tofauti ya kufikia watu 900 ambao tunawatazama.
Katika kuwalea vijana, kutambua vipaji vyao, kutambua biashara zao, lakini lazima ifike wakati wayafikie masoko wakiwa bidhaa zao zimepata uthibiti au ithibati kutoka kwa wenzetu au wadau wanaosimamia kama TBS. Lakini utagundua kwamba bado vijana wana struggle kupata masoko. Na nini tunakifanya sasa? Tunataka tuwafundishe, tuwaelekeze kwa kushirikiana na wadau kama EYP kutumia mitandao ya kijamii kufikia masoko yaliyokuwa makubwa zaidi. Sio tu ambaye anapatikana Mbeya basi ahudumie soko la Mbeya, lakini je, anaweza kuwahudumia watu wa Mbeya? Anaweza kuwahudumia watu wa Mwanza, anaweza kuwahudumia watu walioko Arusha. Utaona bidhaa nyingi sana leo hii zimeonyeshwa hapa, miche ya parachichi, umeona cardamom ikiwa imeprosesiwa, imeongezewa thamani, utaona mafuta ya parachichi, utaona sabuni zilizotokana na mazao ya kilimo. Kwa hiyo je, bidhaa hizi zinafahamika hapa Mbeya tu au bidhaa hizi zinatakiwa ziwafikie watumiaji wengine kwenye mikoa mingine? Kwa hiyo sisi kama AGOT kwa kushirikiana na wadau kama EYP, programs hizi za kulea vijana, tunataka tushirikiane na mdau huyu Ambaye ana leverage AI, ana leverage digital space kuhakikisha kwamba vijana wanaitumia vizuri kuyafikia masoko mapya au kuyafikia masoko, lakini vijana wanatumia digital space kuweza kutengeneza partnership au ubia mzuri na wenye tija ili waweze kukuza biashara zao.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kisinda alimaarufu kama Fela Biashara. Ni mkurugenzi Kikombo Avocado Farm Limited. Sisi tunapatikana Mafinga, Iringa, Tanzania. Tumekuwa kwenye kilimo kwa muda wa miaka 7 sasa, lakini pia tumekuwa tunapata manufaa mengi kupitia digital platforms, kwa sababu shughuli zote ambazo tumekuwa tukizifanya shambani tumekuwa tukizishare kwa kupitia mitandao ya kijamii, na kupitia mitandao ya kijamii imeweza kutupa network ya watu wengi ambao wamekuwa wakitusaidia kuhakikisha ni jinsi gani sisi tunakuza biashara zetu kutoka kuwa kwenye mkulima wa kawaida kwenda kwenye mkulima wa kisasa, lakini pia mkulima ambaye ni kijana na fursa ambazo kama kijana unaweza kukutana nazo. Kwa hiyo tunashukuru wadau kama SAGCOT kwa sababu wamekuwa wakitubeba, kutupeleka sehemu tofauti tofauti, kutukutanisha na vijana wenzetu, lakini pia kutuandalia mafunzo ambayo yamekuwa yakitujenga kutoka kwenye ukulima wa kawaida kuwa ukulima wa kisasa.
Kwa majina naitwa Sajile Jonathan Ngoba kutokea Uyole Saraga. Huu mradi tumeupokea kwa furaha kubwa sana sisi kama vijana wa Kitanzania, kwa sababu ni mradi ambao umekuja kutufungua kwenye fursa ya kilimo kama vijana wetu wa nchi, yani kwenye vijana wetu hapa Tanzania. Hivyo basi sisi kama vijana wa Kitanzania, huu mradi wa LEA Hub tuna matumaini kwamba utatupa fursa kubwa, unaona, kwa ajili ya kukuza uchumi wa sisi vijana. Ni elimu nzuri kama ulivyoona wawezeshaji walivyokuwa wanatuwezesha hapo vizuri zaidi. Tumepata fursa kubwa na tumepata elimu kubwa, na bado tunatumaini kwamba tutaendelea kupata elimu zaidi. Lakini vile vile namshukuru mkurugenzi wa jiji ambaye amewakilishwa na huyu mama hapa ambaye amefika hapa kwenye uzinduzi, kutuwezesha fursa za mikopo ya 10% kwa vijana, kwa sababu naye ameshiriki hapa pamoja na benki mbalimbali. Naamini huu mradi utakuwa ni vizuri na utakuwa ni chachu ya maendeleo kwa vijana wetu wa Tanzania.
Asante. Kwa jina naitwa Regina Reginald, ni kijana mkazi wa Mbeya. Mradi wa LEA Hub una manufaa makubwa sana kwa vijana kwa sababu kwa miaka hii imekuwa ni changamoto sana kwa kijana kutamani kufanya biashara ya kilimo kwa hofu ya kwamba umiliki wa ardhi ni changamoto, lakini kwa kuwepo kwa Digital LEA Hub ambapo kijana anaweza akafanya biashara ya kilimo kwa kutumia mtandao, inaweza pia ikaongeza motisha kwa vijana wengi zaidi kuendelea kutumia mitandao ya kijamii kufanya shughuli za kilimo.